Bwana, mara baada ya dabi ya Kariakoo kuahirishwa, Young Africans versus wekundu wa Msimbazi Simba, Young Africans wakaja na taarifa kwa umma wakisema kwamba ufuatao ndio msimamo wa kamati tendaji ya Young Africans na kusema kwamba klabu ya Yanga kupewa haki yake ya ushindi kama ilivyoelezwa kwenye kanuni pindi timu mojawapo inapogomea mechi, kwa maana ya kwamba Simba Sports Club hakuonekana katika mchezo ule dhidi ya Young Africans na wao wanadai kupata alama tatu. Tuko na mchungaji wa Simba tuzungumze mawili matatu. Mchungaji, kwema?
Kwema sana.
Mambo yanaenda?
Mungu ni mwema sana.
Bwana, Young Africans pamoja na tamko ile wanasema wanahitaji pointi tatu.
Kwanza hapa inabidi sasa tuende taratibu, watu tuelewane. Kwanza Yanga tuangalie source ya tatizo ni nini, bila kuja kukimbilia huko. Source ya tatizo, chanzo cha tatizo ni nini?
Cha dabi kuahirishwa.
Ya, chanzo ni nini? Chanzo ni Yanga. Yanga wangewaruhusu Simba, yote angetokea haya. Kwamba ingekuwa Simba ameruhusiwa kufanya mazoezi, Simba asingegomea mechi. Kwa tatizo kubwa Yanga ndo kalianzisha, na aliyeharibu dabi ni Yanga,
Sio Simba.
sio Simba. Sasa hivi wanaenda paka kwenye bodi ya watu ya ligi, wanaonea tu. Bodi ya ligi nao si kwa sababu hawasemi. Waliosababisha yote hao ni Yanga Afrika. Bodi ya ligi mnaingiza tu kwenye matatizo ya watu.
Kwa hiyo hilo wanalosema Young Africans wanahitaji ushindi wa alama tatu.
Waende kwenye chanzo mpaka tumefikia huko. Chanzo kimeanzia wapi? Kila kitu kinaanza na chanzo. Wao Simba wamefika uwanjani ili waende wakafanye mazoezi. Yanga, mabausa wa Yanga wamewazuia Simba. Manager wa Simba na imani hawezi kuzuia Simba. Na wameandikwa kwenye barua zote, ona mabaunsa wa Yanga, barua zote mabaunsa wa Yanga. Ina maana ndio waliozuia Simba isiende. Sasa tuseme hivi, tamko lilitoka wapi kuwapa nguvu wale mabaunsa Simba wasiende kufanya mazoezi? Hapo kwanza. Tukielewana hapo ndo tunakuja huko kwingine. Lakini ukikimbilia kusema nipoe pointi. Je, wewe ulichofanya mwanzoni hiki ni kizuri? Kwa shida kubwa iliyopo, wanawalaumu watu wa ligi, nani, bodi ya ligi. Hawahusiki na chochote. Wanawalaumu sijui ni nani, wanahusiki na chochote. Wanawalaumu Simba, hawahusiki na chochote. Sasa swali linakuja, wangewaruhusu Simba wakaenda nusu saa, yote angekuja. Kila kitu kaenda vizuri. Kwa hiyo wao ndo chanzo. Ila leo wanajitoa. Wanasema eti manager, wanamsingizia manager. Eti manager ndo kakataza. Wanaenda mbali wanasema wale mabouncer hawajui. Wakati wale mabouncer ni wa Yanga, makomando wa Yanga, na kila mtu anawajua. Ndio wanasema mpiti hapa. Kwa hiyo hili swala la kusema wameandika barua hii na nini wanajibana wewe wenyewe. Kwa hiyo sasa sisi hatutaki hapa malumbano yasiwe na, tunataka kitu kiende kwa sababu maalum. Je, chanzo cha tatizo hili la dabi kutochezeka ni nani? Ni Yanga Afrika. Leo hii tunasema eti Simba kakimbia. Unaona maneno ya kuzusha hayo? Simba ati kakimbia. Oh, Simba ametukimbia sisi. Wamechungulia, wameangalia. Sasa tungechungulia tungekuja uwanjani kufanya mazoezi. Sisi tumekuja ili tucheze mechi kesho, wangeturuhusu nusu saa alafu tusije. Hapo nilikuwa na sababu. Hawajaturuhusu tuingie tufanye mazoezi na kanuni zinaruhusu. Hapo ndo tatizo lilipoanzia. Kwa hiyo walioharibu dabi ni Yanga Afrika, sio Simba.
Kwa hiyo kusema unahitaji kupewa pointi tatu kwa upande wako
Pointi tatu watapewa vipi wakati wao ndio wamesababisha yote? Pointi tatu huwezi ukapewa wakati chanzo kinajulikana, wewe ndio unasababisha fujo. Hata polisi wakianza kwenye uchunguzi wao wanauliza chanzo cha tatizo ni nini? Ah, huyu bwana ndio alianza kutukana, Baada ya kutukana yule akareact. Baada ya yule kureact ndio akaamua kurusha ngumi. Ah, kumbe huyu ndiye aliyetukana ndio yuko ndani. Usiangalie madhara baadaye mtu kupigwa. Kwamba baada ya kupigwa jamaa kavimba kalazwa. Je, aliyeanzisha furugu nani? Ndio yani mbona simple kabisa. Kwa hiyo leo hii watu wanakaa wanasingizia bodi ya ligi, eti watu wa ligi watu wataki. Wamekosa nini wale watu?
hawana shida.
Hawana bodi ya ligi hawana shida, wako vizuri. Shida yao iko wapi? Wao ndio wameletewa matatizo.
Wao ndio wameletea.
Wao ndio wameletewa matatizo tena na Yanga hao hao. Kwa sababu Simba ilichofanya wao. Saa 1, saa 2, saa 3, jamani tuingie tufanye nusu saa. Bouncer anakataa, manager anakataa, kamishna anakataa, mabouncer Yanga anakataa. Bembeleza bembeleza.
Simba kama kweli alikuwa na nia ya kutocheza ile mechi, alikuwa na nia mbaya kucheza ile mechi, asingekuja pale uwanjani. Amekuja ili apige mazoezi kesho acheze, na angefanya mazoezi angemaliza. Kesho yake lazima dabi ingechezwa. Wao wakamzuia. Simba saa 3 wakaondoka kinyonge, wakaenda kambini. Sasa Simba anahusika vipi tena huku kwingine? Kama mimi sikufanya mazoezi mpira nitachezeje? Siwezi kucheza. Kanuni zimekiukwa. Kwa hiyo kwa ujumla Yanga Simba hahusiki, watu wa bodi ya ligi hawahusiki, wanaohusika ni Yanga. Yanga ndio wametuharibia dabi.
Kipengele cha pili wanasema kamati tendaji ya Young Africans imekubaliana kutoshiriki mchezo namba 184 kwa tarehe yoyote itakayopangwa, kwa maana ya kwamba hawako tayari kushiriki mchezo huu.
Na bodi ya ligi inabidi ndio waonyeshe msimamo. Kama Yanga hawatashiriki kwenye ligi, timu ziko nyingi. Yeye peke yake akikaa akae pembeni. Kama atasusa asuse. Yanga ikataa, bodi ya ligi panga siku tarehe, sisi tunapeleka timu. Wakisusa watu wanapewa pointi, maisha yanaendelea. Full stop. Hey.
Wakisusa
Wakikataa Simba apewe pointi 3, maisha yaendelee.
mtazihitaji point tatu,
Hey, sisi tunaenda uwanjani, wao hawataenda. Sisi tutaenda uwanjani.
lakini wanasema nyinyi ndio mnawakimbia sasa
Sasa umeona sasa yamegeuzwa maneno kwamba yaonekane. Alafu Yanga ukiingia kwenye kesi wanakufunga. Wanajua kugeuza maneno sana. Yaani wanajua kugeuza kuwa hivi kwenda hivi. Wewe ndio chanzo. Alafu mwisho siku Simba kamkimbieje? Sasa leo wanatutuhumu eti Simba tumewakimbia. Tumewakimbia kwa lipi? Kwa sababu ungenifungulia mlango mimi ningeingia kwenye mazoezi, ningekukimbia unavyosema. Huku nifungulia mazoezi nikafanya, hiyo mechi nitachezeje?
na wakakufuata Bunju.
Umeona sasa? Yanga kuwafuata Simba Bunju, nyie mjajua siri iliyoko ndani. Hii siri ndio niwaambieni. Mimi niliona goli 3. Simba wanafungwa, Yanga wanafungwa.
Na Simba anapata ushindi wa goli 3.
Goli 3. Na zile ziko ndani ya neti. Na niliwaambia kwamba Yanga hana uwezo wa kuzitoa, labda litokee mechi isifanyike. Si nilisema mapema tu. Nilisema hivi, Yanga hana uwezo wa kutoa zile goli 3, labda mechi isifanyike. Umeona kilichotokea si ndio hicho hicho. Yanga walichofanya, walichogundua kwamba Simba akaenda kufanya mazoezi, mechi ya washindi. Wakakomaa, hamna kucheza, hamna kucheza. Simba nao akasema kwa sababu mmekataa na sisi hatuchezi mechi. Kwa hiyo Yanga ndio ilianzisha yote haya. Swala la kwenda Bunju. Mimi mambo ya kiroho nayajua, mtu asinidanganye. Yanga aweze katoa basi hapa likaenda Bunju bila sababu. Wale wameenda Bunju, mtaalamu wao kawaambia hakikisheni mechi mnacheza, na msipocheza litakalo wakuta mimi sipo. Kwa hiyo sasa hivi wanatafuta sisi sasa. Hao hao mpaka Bunju. Bunju mnamtafuta nani jamaa? Anasema anataka kucheza na Simba. Ni watu ambao tayari washachanganyikiwa. Wewe Simba unawafuata Bunju. Na sisi na leo wameenda tena kwenye mazoezi ya Simba. Yaani wale mpaka waone watu wa Simba, waone wachezaji wa Simba ndio wataka shwari. Kwa sababu mechi ilikuwa lazima ichezwe. Mtaalamu wao akaambia msipocheza mechi itakalo wakuta sisi mtajua nyinyi wenyewe. Sasa wanafanyaje? Kuhakikisha Simba wanakutana hata na basi tu la Yanga. Maisha yaende. Kwa sababu angalie, haileti logic kutoa basi hapo kwa choma mafuta mpaka Bunju afu karudi. Ina maana gani? Yaani basi litoke hapo liende Bunju afu ligeuze. Ina maana gani? Wameambiwa lazima mechi wacheze na wataweseka sana. Bado na goli 3 ziko pale pale. Zile hata kama wakiahirisha mwaka kesho wanazo. Mimi nilikwambia goli 3 zipo na Yanga ili escape asifunge goli 3 asicheze mechi, na kweli ka escape. Mapema tu nilijua. Hapo anamwambia tu mchungaji, mimi nikwambia kitu nisikilize, nikwambia kitu kinakuwa hivyo hivyo. Mimi sije kwenda kitu kikapinga. Nikwambia goli 3 zipo. Nikwambia Yanga wata escape kwa sababu zile goli 3 na kweli wame escape. Wametumia akili kubwa sana. Watu wanajua tukizuia Simba wasifanye mazoezi hapa, kesho watasusa. Walitumia nguvu kubwa mno. Kamishna mchezo, manager wa mchezo nani wa uwanja, Yanga wenyewe mabausa wao wakazuia ile mechi. Haichezwe, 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 haichezwe. Wamekuja watu wote bembeleza, wamekataa. Ni kitu ambacho kwa wamekusudia kwamba Simba akiona amezuiliwa kuingia kufanya mazoezi, mechi atacheza. Yote kwa wanajua. Sasa leo hii wamegeuza maneno, eti Simba akakimbia. Atakimbiaje kama ukumruhusu afanye mazoezi? Wala haileti sense hata kidogo. Yeah.
Kwa upande wenu wekundu wa Msimbazi Simba, tarehe yote itakayopangwa kuchezwa mechi hii Young Africans vs Simba, mko tayari?
Tena kwa sababu hao jamaa wangetupangia hata Jumamosi. Ngoma Jumamosi ikapigwa hapo tutuone.
Jumamosi ya wiki
Wiki hii Jumamosi mechi ipangwe, Tukutane dabi hapo. Yanga hawezi kukubali.
Lakini aliwafuata sasa kama hawezi kukubali.
Huyu kule mkoweseka kwenda wapi kule kuweseka? Sikupoteza ushahidi. Yaani aonekane kwamba kweli yeye kwa nia, hana lolote. Zile ni mbwembwe tu. Tunaomba kama inawezekana watupangie Jumapili au Jumamosi. Tarehe zipeleke mbali, wakiwa moto hivi hivi. Hivi hivi. Zile goli tatu mshome mimi nimeziona, mimi nakwambia nimeziona, najua. Mimi naona kabla. Goli tatu zipo na hizo zimewaganda. Hata tukicheza mwakani ziko mle mle.
Kuna watu walisikika wakisema ya kwamba huenda Young Africans versus Simba wangekutana basi mnyama angekufa wiki.
Wewe hujanielewa ninachokueleza. Yanga walitumia akili ya kimafia, walitumia akili kubwa mno ambayo mtu wa kawaida kuigundua ni ngumu sana. Tunaanza sasa upya. Simba amekuja huyo uwanjani, anataka afanye mazoezi. Mwenyeji anakataa. Hakuna kufanya mazoezi, hakuna kufanya mazoezi. Maana yake huyo mtu kesho asicheze dabi, asicheze mechi. Kwa hiyo maana yake Simba kesho ilikuwa lazima asicheze kwanza, kazuiliwa kufanya mazoezi. Sababu ni Yanga, na Yanga amemkimbia Simba. Anayemkimbia Simba hapo ni Yanga, sio Simba. Kwa sababu kama Yanga anajiamini, ange nusu saa angewaruhusu Simba waingie. Wafanye mazoezi yao wamalize. Baada ya hapo waendelee na mambo yao uwanjani. Wewe umezoea kumfunga Simba, fungua mlango tufanye mazoezi afu kesho Simba aje umpige tena. Narudia tena. Yanga kweli kama alizamia mechi acheze, angemfungulia mlango Simba ili afanye mazoezi. Baada ya kufanya mazoezi na kufanya mazoezi, Simba kesho alikuwa hana ulazima. Simba asingekimbia, alikuwa lazima aje uwanjani. Na alikuwa hana sababu. Wewe unamtafutia timing, hasiona sababu, mfungulie ingia. Si wa kwako wewe umeweza kumpiga? Bwana fanya mazoezi, nusu saa imeisha. Bwana msio imeisha, ondokeni. Wanamaliza ambaye kesho sasa njoo. Sasa ndo Simba akatae kwenda sasa. Kweli Simba ataonekana amekimbia. Wewe ndio umemzuia. Alafu mwisho siku unageuka tena unasema kanikimbia. Hizo ni hila. Hiyo ni hila ambayo imetumika.
Kwa hiyo mnawahitaji.
Si Yanga tunawahitaji mpaka hata kesho kutwa. Ndio nasemeje, ikiwezekana mechi Jumamosi tucheze nao. Wale wajanja wana akili, walijua kwamba zile tatu zimo. Tatu sishaambia tatu zimo. Na nikawaambia wakitaka wakwepe zile tatu, labda mechi ivunjike. Na kweli mechi wamevunja Yanga. Kwa hivyo wana akili wale. Simba leo imewauma, kwani mechi imevunjika, Simba imewauma. Kwa sababu wao walipanga wakafanya mazoezi, alafu then baada hapo waingie kwenye mechi. Yanga wakakazia. Wewe wamezoea kutufunga. Sio wamezoea kutufunga mara nne mfululizo. Wakisema hivi, tena ingia bwana, ingia kafanya mazoezi ili kesho ni kuadhibu. Kafanya mazoezi nusu saa ili kesho ni kuadhibu. Tena kwa bashasha na kuwasindikiza. Si watu wako wamezoea kuwafunga. Kwa nini block? Wameblock kwa sababu wanajua kitakachowakuta. Tatu sio nne, tatu zilikuwa tatu bila. Beki angefunga, beki wa Simba angefunga goli hili. Ateba na mwenzake angepata goli. Mukwala. Sasa nasema hadharani sasa. Na kipindi cha pili ndo Simba angepata goli la tatu ambalo lingefungwa na Abdurazak Hamza. Mimi mpaka nikawatajia mpaka watu watakaofunga. Abdurazak Hamza angewafunga Yanga goli la tatu. Ateba angefunga dakika 21, dakika 42 angekufunga Mukwala. Alafu 85, 85, 86 Abdurazak angewafunga Yanga kwa kona. Yote yale niletewa nikaona hiki kitakavyokuwa. Ndio maana na uhakika ninachosema. Ndio maana siku kama nitawatajia watu watakaofunga magoli.
Sema kweli.
Siku ile nitawatajia watu watakaofunga magoli. Yanga walishaona. Mimi ndo mchungaji, nikwambia kitu kinakuwa kweli. Ili usiamini sasa nikwambie. Sasa nikwambie sasa kitu kitakachotokea. Baada hii yote itakayotokea. Yanga hatacheza mpira tena. Hatacheza tena dabi. Na kuna uwezekano Simba akawa bingwa. Yaani Yanga akasusa kucheza ile nani afu Simba akatangazwa bingwa. Sikiliza sasa nikwambie kwa makini, sikueleza ukaa nayo. Hiyo utakuja kuniambia kwa sababu baada hapo utakumbuka tena sema mchungaji alisema Yanga mechi na Simba hatacheza.